Mimi nakupenda.
Mwokozi, nakupenda, nakupenda, nakupenda e Mwokozi, nakupenda e Mwokozi.
Oh, wewe unampenda Yesu, nakupenda, Yesu, nakupenda, Yesu atarudi,
Atarudi,
Yesu atarudi,
atarudi,
oh, atarudi,
atarudi e Mwokozi,
oh, atarudi, atarudi.
atarudi e Mwokozi.
Tunasogea mbele zako tena Mungu wetu mwaminifu.
Bwana Yesu, tunasema asante kwa ajili ya neema, asante kwa ajili ya kibali na nafasi hii ya pekee tena Bwana ambayo umeiachilia katikati yetu.
Tunasogea mtini pako Bwana mabwana, Mungu wetu uliye mwema. Bwana Yesu, naomba uturehemu
Tunasema asante kwa ajili ya nafasi hii Bwana ambayo umetupatia.
wema wako na upendo wako tunaomba katikati
Umetuamsha salama siku ya leo, umetupatia kibali tena Yesu kuwepo madhabahuni pako.
tunakuomba wema wako Baba
Tunasema asante Bwana, umekuwa mwaminifu kwetu kuanzia Jumatatu hata leo Yesu. Tumekuja kukushukuru na kusema asante Bwana, asante kwa ajili ya neema hii, asante kwa ajili ya kibali hiki Bwana. Ni wengi walikuwa na mipango ya wiki nzima hata kufika siku ya leo. Sisi ni wakina nani mbele zako? Tunasema asante Bwana, tunasema asante Yesu, tunasema asante Mfalme wa amani kwa ajili ya kibali hiki Bwana. Tumekuja tena mbele zako tukiomba toba e Bwana, tunaomba rehema e Yesu. Huenda wiki nzima tumetembea nje ya kusudi lako, tunaomba toba na rehema Bwana, tunaomba toba na rehema Yesu, tunaomba toba na rehema e Bwana. Huenda tumefanyika sababu ya wengine kurudi nyuma.
Tunaomba
Tunaomba toba Yesu, tunaomba toba e Bwana, tunaomba toba e Yesu, tunaomba rehema e Bwana.
samehe uovu wetu, samehe uovu wetu, samehe mapungufu yetu, samehe mahali ambapo hatujatembea kwenye wingu lako. Tunaomba tuondolee hilo giza, tunaomba tuondolee huo utupu, tunaomba tuondolee huo uzito uliotukalia ndani ya miili yetu. Huo uzito uondoke, huo uzito uondoke kwa damu ya Yesu Kristo. Tunaondoa huo uzito, tunaondoa huo uzito uliokamata akili zetu, uliokamata maisha yetu, uliokamata
Endelea kumwambia Yesu, ninaomba toba. Mwambie Bwana, ninaomba toba. Huenda nimekuwa sababu ya mwingine kurudi nyuma katika hii wiki. Mwambie Yesu, ninaomba toba juu ya watoto wangu. Ayubu anatoa sadaka, anasema huenda Bwana watoto wangu wamekukosea, huenda Yesu watoto wangu wamekukosea Bwana, anawatolea na sadaka. Mwambie Yesu, huenda watoto wangu wamekukosea, huenda hata mimi nimekukosea bila kutambua au bila kujua. Mwambie Yesu, ninaomba toba. Mwambie Yesu, ninaomba rehema. Tunaomba toba e Bwana, tunaomba toba e Yesu. Huenda tukusimama katika nafasi zetu. Tunaomba toba na rehema Bwana, tunaomba toba na rehema Yesu, tunaomba toba na rehema Yesu. Huenda wasaa wengine tumefanyika chukizo kwa wengine, tumefanyika kwazo kwa wengine. Tunaomba toba na rehema Bwana, tunaomba toba na rehema Yesu. Wakati mwingine tumekukosea wewe Bwana, tukijiona tupo sahihi. Tunaomba toba Bwana, tunaomba rehema Yesu, tunaomba toba e Bwana, tunaomba rehema Yesu.
uovu wetu.
Endelea kumwambia Bwana, ninaomba toba.
Bwana, ninaomba toba na rehema, samehe mapungufu yetu, samehe wingu lako.
Mwambie Bwana, ninaomba toba.
Tunaomba, ninaomba toba, ninaomba toba, ninaomba toba, ninaomba toba, ninaomba toba.
Mwambie Yesu, ninaomba toba. Tunaomba toba Bwana, tunaomba rehema Yesu, tunaomba toba e Bwana, tunaomba rehema e Yesu, tunaomba rehema e Bwana.
Samehe uovu, rehemu
Tusamehe Bwana, tusamehe Yesu, samehe na ukoo wetu Bwana. Tunaomba rehema Bwana, tunaomba toba e Bwana. Huenda unahesabika kama chukizo mbele zako, tunaomba toba e Yesu,
Yesu Kristo, samehe uovu wetu, samehe
tunaomba toba.
Tunaomba toba ye Yesu. Huenda kuna ndugu yetu Bwana amekukosea ye Bwana, ukafanyika chukizo, huo uovu wake ndani ya ukoo wetu. Tunaomba toba na rehema Yesu juu ya taifa letu la Tanzania. Tunaomba toba ye Bwana, tunaomba toba ye Yesu, tunaomba rehema ye Bwana, hata kipindi hiki cha kampeni tunaomba toba ye Yesu, tunaomba toba ye Bwana, samehe kila uovu Yesu. Tunaomba toba kwa ajili ya kila sadaka zilizotolewa. Tunaomba toba ye Bwana, tunaomba toba ye Yesu, tunaomba toba ye Bwana, samehe uovu wa taifa letu. Tunaomba toba mfalme wa amani, tunaomba toba Bwana, tunaomba toba ye Yesu.
Samehe kwa damu ya Yesu Kristo.
Ni mwaka wa uchaguzi wa kanisa ye Bwana, tunaomba toba pia juu ya kanisa. Tunaomba toba ye Bwana juu ya uchaguzi unaokuja. Tunaomba toba ye Yesu, tupatie viongozi wazuri wenye hofu yako ye Bwana, ambao watasimama na kulitetea jina lako, watakutaja wewe Mungu uliye halisi, hawatatumia miungu mingine. Bwana, tunaomba toba juu ya uchaguzi unaokuja. Tunaomba toba ye Yesu, tunaomba toba ye Bwana, tunaomba toba ye Yesu, tunaomba toba ye Bwana, tunaomba toba ye Yesu, tunaomba toba ye Bwana, tunaomba rehema ye Yesu, tunaomba rehema ye mfalme wa amani, tunaomba toba ye Bwana, tunaomba toba ye Yesu.
Samehe uovu wetu, samehe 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 kwa ajili ya
Endelea kuomba toba. Mwambie Yesu, tunaomba toba juu ya uchaguzi wa kanisa unaokuja. Tunaomba toba e Bwana, tunaomba toba kwa ajili ya ngazi zote. Tunaomba toba e Bwana, wale uliowakusudia kutuongoza mwaka huu Bwana, tunawaleta mikononi mwako. Tunakataa ambaye sio wa kwako, tunakataa ambaye atakuja kinyume na wewe. Tunakataa e Bwana, tunakataa kuongozwa na miungu mingine. Tunakataa e Bwana, tunaomba toba e Yesu, tunaomba toba e Bwana. Tunataka tuongozwe na wewe, tunataka tuongozwe na kiongozi mwenye hofu na yako Bwana. Tunaomba toba na rehema, tunaomba toba na rehema, tunaomba toba na rehema Bwana. Tunaomba toba juu ya wasimamizi, tunaomba toba juu ya wagombea, tunaomba toba juu yao, tunaomba toba juu ya utaratibu wote. Tunaomba toba na rehema, tunaomba toba e Bwana, tunaomba toba e Yesu.
kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo, tunakualika Bwana, tunaomba samehe uovu wetu, samehe uovu wetu,
Tunaomba toba Bwana, tunaomba rehema Yesu, tunaomba rehema e Bwana, tunaomba rehema e Yesu, tunaomba rehema e Bwana. Samehe kila uovu, samehe kila uovu. Tunaomba toba na rehema, tunaomba toba na rehema e Bwana,
kila uovu, samehe.
tunaomba toba, tunaomba toba Bwana, tunaomba rehema zako, tunaomba toba e Bwana, tunaomba rehema Bwana, tunaomba toba e Bwana, tunaomba toba e Yesu.
Tunaomba toba na rehema, toba na rehema, tuoshe yako
Umetuahidia e Bwana, ikiwa watu wako watakuja mbele zako na kujinyenyekeza e Bwana na kuacha zile dhambi zao, utawasamehe Bwana na kuangalia mahali pao, utafumbua na macho yako Bwana. Tunaomba toba ikiwa kulikuwa kuna uovu bado unazuia e Bwana, usitusikie watoto wako uliozuia Yesu, usitutazame watoto wako. Tunaomba toba na rehema, tunaomba toba e Bwana, tunaomba toba e Yesu, tunaomba toba e Bwana, tunaomba toba e Yesu, tunaomba toba e Bwana, tunaomba toba e Yesu kwa niaba ya taifa letu.
Ninaomba toba kwa damu ya Yesu Kristo, naomba toba asubuhi ya leo, asubuhi ya leo, ninaomba rehema zako, rehema zako, rehema zako, rehema zako
Tunaomba toba e Bwana, tunaomba rehema e Yesu juu ya mikoa yote inayopatikana ndani ya Tanzania.
kwa ajili ya kanisa lako,
Tunaomba toba e Bwana, tunaomba rehema e Yesu, tunaomba rehema e Bwana, tunaomba rehema e Bwana. Tunanyenyekea mbele zako, hatuna msaada mwingine, hatuna kiongozi mwingine, hakuna mwingine wa kutuvusha Bwana. Tunaomba toba Yesu, tunaomba toba e Bwana, tunaomba toba e Yesu, tunaomba toba e Yesu. Hatuna Ni wewe peke yako, ni wewe peke yako. Tunaomba rehema zako, tunaomba toba e Bwana, tunaomba toba e Yesu. Popote ambapo hatukutembea na kukupendeza wewe Yesu, tunaomba toba na rehema, tunaomba toba na rehema Bwana.
Roho Mtakatifu, tusaidie tutembee katika njia, tutembee katika kweli yako.
Tunaomba toba e Yesu, tunaomba toba e Bwana, tunaomba toba e Yesu, tunaomba toba e Bwana, tunaomba rehema zako, tunaomba rehema zako e Bwana.
Asubuhi ya leo tunaomba rehema zako, tunaomba rehema zako, tunaomba rehema zako. Tunatamani
Tusamee watoto wako, tusamee watoto wako e Bwana.
tuone utisho wako ukitembea pamoja na sisi asubuhi ya leo.
Endelea kumwambia Yesu tunaomba toba.
Tunaomba wanatafuta
Mwambie Bwana tunaomba toba. Huenda utapata hii nafasi tena nyingine ya kuomba toba. Mwambie Yesu ninaomba toba hata juu ya biashara yangu, hata juu ya kazi yangu. Mwambie Yesu ninaomba toba. Huenda nimefanya kiuzembe, ninaomba toba e Bwana, ninaomba rehema e Yesu, tunaomba toba e Yesu juu ya kazi zetu, tunaomba toba e Bwana juu ya biashara zetu, tunaomba toba e Yesu, tunaomba toba e Bwana, tunaomba rehema Yesu. Huenda tumefanya kizembe, kuna wakati tumetumia akili zetu tukakuacha wewe Yesu. Tunaomba toba, tunaomba rehema, tunaomba rehema Bwana.
ni wewe peke yako, wewe
Mwambie Yesu ninaomba toba. Mwambie Bwana ninaomba toba. Nimwambie Yesu ninaomba toba. Huenda kuna wakati tulipata kidogo tukasahau kukushukuru sawa sawa na neno lako. Bwana anasema kama hutaweza kumshukuru kwa kidogo, hata kwa kikubwa hata hutaweza kumshukuru. Mwambie Yesu ninaomba toba. Huenda nilinung'unika ndani yangu, katika biashara yangu, katika hii kazi yangu. Mwambie Yesu ninaomba toba. Mwambie Bwana ninaomba toba nilipofanyika chukizo mbele zako. Mwambie Yesu ninaomba toba.
siwezi kutembea. Ninaomba toba, ninaomba toba, ninaomba toba,
Mwambie Bwana ninaomba toba. Mwambie Yesu ninaomba toba.
ninaomba toba.
Ninaomba toba e Bwana kwa kufanya kazi kwa mazoea. Tunaomba toba e Yesu kwa kufanya biashara zetu kwa mazoea.
Rehema
Tunaomba toba e Bwana. Huenda ulitupa kwa kutuamini kwamba inaweza kutufikisha sehemu fulani kwa ajili ya utukufu wako, tukafanya kizembe. Tunaomba toba na rehema. Tunaomba toba na rehema e Bwana. Tunaomba toba na rehema e Yesu.
ninaomba toba kwa damu ya Yesu Kristo.
Tunaomba toba e Bwana.
Ninaomba rehema zako, ninaomba rehema zako.
Tunaomba toba e Yesu. Tunaomba rehema e Bwana.
Samehe uovu wetu mahali ambapo hatukutembea kwenye wingu lako, mahali ambapo tulitembea kwa mazoea.
Tunaomba toba Yesu. Tusamee watoto wako.
Tunaomba toba, samehe uovu, samehe watoto wako.
Hatuna mwingine Bwana. Hatuna mwingine Yesu.
Sawa,
Ni wewe tu Bwana. Ukituacha wewe tutaenda kwa nani? Hatuna mwingine Bwana. Tunaomba rehema Bwana. Hatuna baba mwingine ila wewe. Hatuna Mungu mwingine ila wewe. Sisi tuna wewe tu Bwana. Tunayekuamini wa kutuvusha. Tuna wewe tu Yesu. Tusamee watoto wako. Tusamee watoto wako. Tusamee Bwana. Tusamee watoto wako.
Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana,
Tusamee Bwana. Tusamee watoto wako.
wewe peke yako, wewe peke yako.
Tusamee watoto wako. Huenda umesema nasi wiki nzima hatujagundua bado.
Leo mzigo
Tusaidie leo tusitoke hivi hivi.
wewe Bwana,
Bwana, tusitoke hivi hivi. Maana unatuambia utukufu wa mwisho utakuwa mkubwa zaidi ya ule wa kwanza.
na wewe
Tusaidie tusitoke hivi hivi. Tusaidie Bwana, tusitoke hivi hivi.
tunaomba mkono wako wenye nguvu. Tunakuhitaji Roho Mtakatifu, tutembee kwenye wingu lako, tutembee kwenye utisho wako. Tunakuomba Roho Mtakatifu, usitupite watoto wako asubuhi ya leo. Asubuhi ya leo tuna haja na wewe, tuna haja na wewe, uliye kifuko chetu, uliye kila kitu kwetu. Tunakuhitaji Bwana, tuna haja na wewe. Mioyo yetu inatamani iseme na wewe, mioyo yetu inatamani ikutane na wewe asubuhi ya leo. Baba, tusaidie watoto wako, tuhudumie kwa namna ya tofauti. Tukuone wewe e Bwana, tunatamani tuone mkono wako.
Tunatamani tuzione nguvu zako asubuhi ya leo, asubuhi ya leo.
Yes.
Tunakutaka wewe na nguvu zako, tunakutaka wewe na nguvu zako. Ee Roho Mtakatifu, tuna haja na wewe, tuna haja na wewe, kwa damu ya Yesu Kristo.
Ndiyo Bwana, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu.
Asante Roho Mtakatifu. Ndiyo Bwana. Asante Roho Mtakatifu.
Ndiyo Bwana. Piga Yesu makofi. Ongeza tena makofi. Ongeza tena makofi. Amen. Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Sema Bwana Yesu, niondolee uzito.
Bwana Yesu, niondolee uzito,
Mliokaa mbali sana hamwezi kusogea ili nijue tunaomba pamoja. Sema niondolee uzito katika damu ya Yesu.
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 Kila uzito mahali ulipokaa kwenye mwili wangu, katika damu ya Yesu.
Kila uzito mahali ulipokaa kwenye mwili wangu, katika damu ya Yesu.
Bwana naomba niondolee uzito wa kwenye akili, uzito wa kwenye fikra, uzito wa kwenye akili, uzito wa kwenye fahamu, uzito wa kwenye ubongo, katika damu ya Yesu.
Bwana naomba niondolee uzito wa kwenye akili, uzito wa kwenye fikra, uzito wa kwenye akili, uzito wa kwenye fahamu, uzito wa kwenye ubongo, katika damu ya Yesu.
Niondolee huo uzito, niondolee huo uzito, niondolee huo uzito katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu.
Niondolee huo uzito, niondolee huo uzito, niondolee huo uzito katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu.
E Mungu Baba, niondolee uzito sawa na neno lako katika Isaya sura ya 61,
Ee Mungu Baba, niondolee uzito sawa na neno lako katika Isaya sura ya 61, sura ya 61 mstari wa 3, mstari wa 3 unaosema Bwana atakuvika vazi la sifa na kukuondolea uzito.
sura ya 61 mstari wa 3, mstari wa 3 unaosema Bwana atakuvika vazi la sifa na kukuondolea uzito. Nivike vazi la sifa e Bwana katika damu ya Yesu.
Nivike vazi la sifa e Bwana katika damu ya Yesu.
Nivike vazi la sifa e Bwana katika damu ya Yesu.
Nivike vazi la sifa e Bwana katika damu ya Yesu.
Niondolee uzito, niondolee uzito, niondolee uzito, niondolee uzito kwa damu ya Yesu.
Niondolee uzito, niondolee uzito, niondolee uzito, niondolee uzito kwa damu ya Yesu.
Kila aina ya uzito, tamka kwa imani, kila aina ya uzito, kila aina ya uzito, kila aina ya uzito, mavazi mazito na yavua katika damu ya Yesu, na yavua katika jina la Yesu, na yavua kwa damu ya Yesu, na yavua kwa damu ya Yesu.
Kila aina ya uzito, kila aina ya uzito, kila aina ya uzito, kila aina ya uzito, mavazi mazito nayavua katika damu ya Yesu, nayavua katika damu ya Yesu, nayavua kwa damu ya Yesu, nayavua kwa damu ya Yesu.
E Bwana, niondolee uzito.
E Bwana, niondolee uzito.
E Bwana, niondolee uzito.
E Bwana, niondolee uzito.
E Bwana, niondolee uzito katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu.
E Bwana, niondolee uzito katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu.
Sema, e Bwana Yesu, naomba niondolee uzito katika damu ya Yesu.
E Bwana Yesu, naomba niondolee uzito katika damu ya Yesu.
E Bwana Yesu, naomba niondolee uzito katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu.
E Bwana Yesu, naomba niondolee uzito katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu.
Niondolee uzito e Bwana, niondolee uzito e Bwana, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu.
Niondolee uzito e Bwana, niondolee uzito e Bwana, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu.
Uzito wowote, uzito wowote ulioelekezwa kwangu leo hii, Bwana Yesu, na ufungua moyo wangu, niondolee uzito na kila nguvu za giza zinazong'ang'ana ndani yangu, kwa damu ya Yesu, Kwa damu ya Yesu.
Uzito wote, uzito wote ulioelekezwa kwako leo hii, Bwana Yesu, na ufungua moyo wangu, niondolee huo uzito na kila nguvu za giza zinazong'ang'ana ndani yangu, kwa damu ya Yesu, Kwa damu ya Yesu.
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 Niondolee huo uzito.
Niondolee huo uzito.
Nyosha mkono kwa ajili ya huyu dada. Sema, Bwana Yesu, leo hii tunamvua kila vazi alilovalishwa na adui ili kuondoa furaha yake katika damu ya Yesu.
Bwana Yesu, leo hii tunamvua kila vazi alilovalishwa na adui ili kuondoa furaha katika damu ya Yesu.
Vazi la magonjwa tunalivua leo, tunaliondoa leo katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu.
Vazi la magonjwa tunalivua leo, tunaliondoa leo katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu.
Uzito kwenye damu uliosababishwa na magonjwa tunauondoa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Uzito kwenye uliosababishwa na tunauondoa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Tunaachilia wepesi kuanzia sasa katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu.
Tunaachilia wepesi kuanzia sasa katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu.
Awe salama kuanzia sasa.
Awe salama kuanzia sasa.
Damu ya Yesu, damu ya Yesu imuoshe na kila uovu kwa jina la Yesu aliye hai.
Damu ya Yesu, damu ya Yesu imuoshe na kila uovu kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Amen.
Pigia Yesu makofi. Mwanakondoo ameshinda. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu. Kuna siku niliomba hela kwa watu wengine hakunipa. Bwana asifiwe. Bado shida yangu sikutimiza. Haleluya.
Amen.
Jamani, haleluya.
Amen.
Niliomba kuanzia 10,000, hasa malengo yangu yalikuwa kwenye ka 20 20. Bwana asifiwe. Namshukuru sana Mungu sana. Mungu anayenipenda kwa namna ambavyo ananipigania. Jana nilikuwa na maombi fulani usiku tulipokuja hapa, nilikuwa nawashuhudia kwamba nilipokuja hapa kuomba, nilipoomba tu dakika moja, ya pili nikaambia omba kwa ajili ya kitu fulani, andika kitu hiki. Kanapewa message ya kuandika kwenye kundi fulani, lakini lile kundi linanihusu sana. Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe.
Amen.
Nikawa nimeeleza vitu fulani fulani na kwa kama natoa taarifa hivi. Sikujua kwa nini Mungu ameniambia, amenisukuma kuandika. Kila siku nilikuwa natamani kuandika, nilikuwa naambia naachia. Nasukuma kuandika, naachia, lakini jana nikaandika ile ujumbe. Baada ya ile nilipokuwa nimeandika ile message ya kwanza ya ujumbe wa neno la jana, baadaye ndipo nikawa nasukuma, niliwashuhudia jana, ondoka ndani kaombee kanisani, huku utapata majibu. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa Mungu alinijibu sana.
Amen.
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 Kwa muujiza wa ajabu sana jana, sana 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 sana, Mungu amenijibu sana. Nitakuja kuonyesha ni nini Mungu alinijibu, Bwana akipenda, ila amenijibu sana jana, njia ambayo sikuijua kabisa kwamba Mungu anaweza kanifungulia kwa jana yani.
Amen.
Yeah. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilikuwa najua natuma ni ujumbe kwa watu, kumbe Bwana Yesu ana kusudi la kunifundisha kitu.
Amen.
Lakini namshukuru sana Mungu kwa ajili ya tukio hilo, na kwa kweli namshukuru Mungu sana kwa ajili ya jambo hilo. Nikuombe na wewe jaribu kuwa na ondoa, yani jamani, nirudie tena, ondoa, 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 ondoa Fulani unapoomba jambo, yani kitu fulani kukiwekea kama ndo kinaweza kikawa kisaidizi. Jana niliongea hivi, nilisema unapoingia kuomba Mungu akupe pikipiki. Kwa mfano mtu mmoja mjuzi nilimpoint, kamnunulie mume wako pikipiki. Yeye anafikiri ni sauti yangu kwa sababu amejaa tu hasira, tu uchungu na mume. Kumbe yeye ndiye anayemchelewesha mume wake awe na pikipiki kwa sababu anaendesha paka za watu, sio wa kwako Mwandeki. Unawaza kwamba ndani Mungu angejibu lingekuwa ni kwangu. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa yeye ana uchungu, anahisi mume wake ni msumbufu, haeleweki, ni mharibifu. Kumbe ni mharibifu kwa sababu yeye hajapewa kazi ya kukusanya hela. Yeye alikuja tu kumsaidia sitende dhambi, swala la hela liko mkononi mwake. Hata pikipiki anataka yeye ndiye anunue. Bwana asifiwe. Nadhani unanisikia wewe ninayekwambia. Sasa huyu mtu anaanza kuwaza hata mtaji hana, anataka afanye kwa sababu ya mtaji. Saa zingine ndo akitaka kufikiri ndo anasema Yesu, angalia sasa mwanaume mwenyewe asingenidhulumu vyote hivi, huenda ningenunua. Alikufanyia vile kwa sababu kwa na akili ya maarifa ya kujua kwa nini. Hivi wengi mnajua kwa nini mliolewa? Usipojua kwa nini uliolewa, hutapata majibu ya rohoni. Umewahi jiuliza kwa nini Mungu amekupa huyo mwanaume msumbufu sumbufu huyo? Wewe unafikiri ni msumbufu, kumbe sababu zote za usumbufu umezitengeneza wewe. Sababu zote za usumbufu umezitengeneza wewe. Kwa hiyo unajikuta unaumia sana katika mambo mengi, na wakati mwingine unafikiri kama Mungu amekuacha, lakini kumbe kuna sababu ulizozitengeneza wewe bila kujua. Cha kwanza, ili uweze kuvuka katika eneo hili, hasa wanawake, ni lazima uanze kujua kwa nini Mungu alikupa mwanaume huyo. Mpaka leo unamuona ni msumbufu. Kuna mazingira fulani uliyomjengea ya kijinga ambayo Mungu hakuyataka, hakukupa wewe. Ulipokea kutoka kwenye jamii ukayaweka yakawa maisha yako, na wewe ukawa unataka kumlazimisha aishi katika ile mfumo. Wanaume vile Mungu alivyokusudia ataishi na wewe ndivyo atakavyobaki, hawabadilikagi. Atakuwa na yani mtakuwa mnapishana mpaka uzeeni. Kwa sababu kile unachokifanya sicho Mungu alichotaka, sicho Mungu alichokupea wewe. Kwa unakuta mtu anapoingia kuwaza sasa, Mungu naomba pikipiki, anaanza kuwaza Mungu anisaidie basi lile shamba alifanyie muujiza, alifanyie nini? No, Mungu hataki kumpangia mipaka. Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Yaani Mungu ana nafasi ya kufanya kama Mungu anataka kifanya, afanye kama Mungu. Hataki kufanya sawa na vile akili zako zinavyowaza. Haleluya. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Hataki ufanye kama vile, yani hataki kufanya kama vile wewe unavyotaka. Ila sio kwamba Mungu hawezi kutumia vile vitu ulivyo navyo. Fimbo ya kwako ile ile ndio itakayotumika kuleta, lakini pakupate maelekezo. Kwa mfano, unakuta mtu amejaza godown ya mahindi ndani. Amen.
Amen.
Jamani, amen. Ndio umepokea ujumbe huu leo. Unaanza kupigia mahesabu kwamba ila kweli inabidi tu basi niuze mahindi ili ninunue kile kitu. Anza kumuomba Mungu kitu unachokitaka. Ukibeba hela ukaenda kununulia kile kitu, au ukabeba mahindi ukaenda kununulia kitu, yale mahindi, unajua kwa nini Mungu alikupa mengi? Magire, unajua kwa nini Mungu alikupa mengi? Mungu anapoachilia baraka kwako, kuna kitu ameachilia, na hajaachilia tu, kuna mara anataka kuvuki kupitia ile baraka. Sasa wewe usipojua utakwenda kukokota mahindi yote unauza, unasema Mungu amenishuhudia na mchungaji amenisukuma ni nani nimwambie anunue gari. Wewe kwa Mama Sifa, Nikakwambia mzee ameshaongoza njia, wewe ndo unayechelewesha kwa mume wako. Maana Mangai aliwafungia, alikuwa anunui gari, sasa mtanunueje? Sasa amefungua njia. Bwana asifiwe. Sasa unakuta na anataka kauze maharage yote kila kitu. Muulize Mungu. Umeelewa? Yeye ndiye ataanza kukwambia, mwanangu nilikupa haya mahindi kwa sababu ya jambo hili. Sasa unamuuliza mbona sasa hayatoshi? Na anaanza kukunyambulisha sasa. Katika udogo unaouona, utafanya hivi, utafanya hivi, utafanya. Yaani ile akili anakuwa kama mtu anakusemesha. Shida wengi hatujui kusikia sauti ya Mungu. Tunafikiri atakuja kama mimi ninavyohubiri. No. Yaani ukishatoka kwenye maombi, kuna kitu unakuta kama mtu anakusemesha katika kile kitu. Alafu kila unaposikia unaiona amani ya kile kitu, unaona moyo kufunguka. Unajua hiki kitu Mungu alinipa kwa ajili ya jambo hili. Sema amina, amina. Sema amina, amina. Sasa wewe angalia, ulikuwa na hicho kitu, hukujua Mungu kwa nini alikupa. Alafu ghafla anaanza kukuelekeza. Utashindweje kumshukuru? Kwa sababu wewe ulikuwa unajua hii haya mahindi naongezea wigo na geti. Umeelewa? Yeye amekuja kukupangulia, anakuambia nilikupa kwa ajili ya jambo 1, 2, 3, 4, 5. Ndipo unarudi. Ukitoka hapo, amini usiamini, lile geti sio kwamba utaweka, na wigo utaweka, na geti utaweka, na gari hiyo utaileta. Mungu haletagi vitu kimoja, huwa analeta mara tatu double.
Haleluya. Haleluya mtumishi.
Sema amen katika jina la Yesu.
Amen.
Sema amina katika jina la Yesu. Kila kitu ukishaomba Mungu akijibu hajawahi. Yaani usifikiri kile ulichokuwa umekiwaza hatajibu. Anauangalia uaminifu katika sauti yake. Ukishatii ile sauti yako na kile ulichokitegemeza kwa ajili ya kile, anakufungulia njia nyingine. Utashangaa ghafla linafumuka wimbi la hivi la hivi la hivi. Ukiingia kwenye yale maelekezo ya kusema fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki, utajikuta umefanya, utajikuta umefanya, utajikuta umefanya, utajikuta umefanya. Niliwapa mfano wa walivyopataga pikipiki ya kwanza wakati ndo naacha kutembea kwa miguu. Nilianzia pikipiki. Bwana asifiwe. Kwa sababu baisikeli nilikuwa siwezi kutembesha, lakini ilikuwepo.
Amen.
Kwa kabambucha kazuri tu mnakaonaga ima na kachezeaga paka umo, utafikiri kajana kama miaka mingi kweli, kwa sababu kalikosa watumiaji. Mama alikatumia kidogo mbozi kwa sababu ya mazingira ya kusaga mbozi, ilikuwa hataki kula chakula cha kwenye mashine za mafuta, kwa hiyo lazima aende kasage wawa. Ndio kalikuwa kanatumika tu. Kakitoka huko basi mpaka anakachakaza ima humo. Lakini kalikuwa kwa muda mrefu. Ila mimi siwezi kukatumia kwa sababu ya mazingira ya miguu yangu na nini. Lakini niliona pikipiki naweza. Niliwapa ushuhuda kwamba siku namuomba Mungu anipe pikipiki na nimedhamiria na nina imani na njia za kunipa hata kama sijaziona. Akaniambia hiyo 30 ulionayo katengeneze kitanda, naenda kwenye useremala we fundi kauze, ukipata nunua mbao zote, utapata vitanda viwili vitatu. Napigiwa mahesabu tu, vikiwa 10 itakuwa 700,000. Enzi hizo tuna wanauza 70,000 vitanda. Vikiwa 20 itakuwa na 1,400,000. Tayari zitakuwa zimeshatosha pikipiki. Kipindi kile pikipiki ndefu zilikuwa zinauzwa 1,600,000. Hizi Tibeta na Sun LG enzi zile ndio zilikuwa na nguvu, na Sun nani ndio zilikuwa zinauzwa 1,000,000, na Sun LG ilikuwa na 1,500,000, hizi Tibeta ilikuwa 1,400,000. Wakati ule sio bodaboda, sio za biashara. Kwa hiyo pikipiki ndefu zilikuwa na bei kubwa kuliko fupi. Ila zilipogundulikana kwa zimeingia kwenye soko zikapanda, ili kabaki chini. Amen.
Amen.
Jamani amen.
Amen.
Jamani amen.
Amen.
Nilipoanza kufanya ile kazi, nakutana na mtu amenunua pikipiki kama wiki mbili. No, kama mwezi mmoja na kitu. Ile pikipiki alipokuwa amenunua, ghafla bosi wake akamnunulia gari. Umeona hiyo sadaka zilivyo. Bwana asifiwe.
Amen.
Bosi yake akafanya nini? Akamnunulia gari jipya. Hii gari ya kutembelea, zawadi kwako. Hasa akawaza yule jamaa, tapata wapi mafuta? Lile pikipiki alilo nalo sasa ndo bodaboda zinaanza, lenyewe haliwezi kuzalisha. Walikuwa na kodi sana, Wasukuma ndo walikuwa wanayatumia. Yale ukienda Mbalizi alikuwa anakaa kule, lakini hizi pikipiki zingine ndo Wasukuma walikuwa hapandi, wao wanataka marefu.
Sijajua kwa sababu kwao kulikuwa na michanga na nini. Na wapongeza Wasukuma wako vizuri sana, watakagi matabu. Akiwa na hela, ila asipokuwa na hela yeye atafaishi maisha yote, lakini akiwa na hela anataka azionyeshe hela zilitoka wapi. Kwa hiyo akawa amedhamiria aiuze ile pikipiki, alafu akiuza abadilishe pikipiki nyingine. Kwa akawa na option bila pate mtu mwenye pikipiki mpya kama ya kwake abadilishe za nani. Lakini kitu kisha toa dukani kitapungua kidogo tu thamani, huwezi kuuza bei ile ile, si ndio? Ndio nakutana na mtu, wewe unajua fulani anataka abadilishe ile pikipiki, anabadilisha sasa amenunua juzi. Niambia ndio. Mimi nikajaribu, ndo nakaa naye, na ananiambia 1 2 3, nikamwambia mimi na hela kadhaa. Kwa hiyo unayotaja ilikuwa na feri kama 200,000 hivi. Namtania hapo na hela hiyo ndo kama nilivyowaambia ndo nimeanza kuikusanya tu kwenye vitanda. Akaniambia hapana, haiwezekani. Nikamwambia lakini unajua nilikuwa naitafuta kwa sababu gani? Naenda kwenye huduma ya kichungaji huko mbele na nilikuwa naitafuta kwa ajili ya Bwana. Akaambia haiwezekani. Bwana asifiwe.
Amen.
Hapo nataka waniondolee laki nidafiri 200,000. Akasema labda nikupe kalipage taratibu. Nikasema moyo wangu hausukumi kuwa na deni. Nikaondoka. Kama ni riziki sasa. Si Mungu akawafuata usiku wote na mume wamelala. Mume akawa anaota ni kama anachapwa na Mungu kwa sababu yeye hana upendo. Alafu mke Mungu anaambia, nimewapa ninyi gari, mumeshindwa kumpa mtumishi wangu pikipiki. Hilo gari mmenunua shilingi ngapi? Au hamjini Mungu nimewapa. Live anajadili na Mungu kwenye usingizi. Kwa huyu anapoamka huyu anashituka, hey, na mume naye hey, kila mtu ana ndoto yake. Nini? Mke wangu, pikipiki naona Mungu ameamua tumpe huyu tu baba. Sasa mimi naambiwa hivi, mbona sisi tumepewa gari, tumeshindwaje kumhurumia huyo mtu hiyo 200,000 tunayomdai? Ikabidi watoe 300,000 kabisa na adhabu wakanitolea. Wakaniita saa 11, ujage ujage, njoo chukua pikipiki yako inatusumbua hapa, imetufanya tusilale. Lakini angalia, nilianza kwenye mtaji wa shilingi ngapi? 30,000. Sauti ya Mungu ina nguvu. Kumbuka hiyo hela nipata ndani ya wiki mbili. Amen, amen.
Amen.
Jamani, amen, amen.
Amen.
Wangapi wananielewa? Wampigie Yesu makofi. Hebu turudi kwenye ule mstari wa jana. Ndipo tutarudi kwenye Kutoka 14 ile tunayoendelea nayo. Hebu turudi kwenye mstari wa jana katika Isaya 61 ambao ndio ulituongoza kwa ajili ya maombi. Naamini kuna watu mmemwomba Mungu ameanza kuwapa majibu kabisa kabisa. Bwana asifiwe.
Amen.
Jamani, Bwana asifiwe.
Amen.
Naongea na watu. Bwana asifiwe.
Amen.
Anajibu maombi. Yeye tungeimba hii pambio na hisi kwangu leo ingekuwa tamu sana. Mstari wa 3 anasema kuwaagizia hao waliao katika Sayuni wapewe taji ya maua badala ya majivu. Unaona? Kuwaagizia hao waliao katika Sayuni wapewe taji ya maua. Manake unapoletewa taji ya maua, manake asilie, si ndio? Badala ya majivu, yani badala ya kulia, wapewe mafuta ya furaha badala ya maombolezo, wapewe vazi la sifa badala ya roho nzito, wapewe kuitwa miti ya haki iliyopandwa na Bwana ili atukuzwe. Wapewe vazi la sifa. Amen, amen.
Amen.
Sema Bwana nivike vazi la sifa.
Bwana nivike.
Kwamba mkoelewa jana, mkoelewa kwa nini tunaomba. Kwamba Mungu ana nafasi ya kuondoa kilio. Sasa Roho wa Bwana yu juu yangu, naye amenitia mafuta kuwaondolea watu kilio, kuwaondolea watu maombolezo.
Kuondolea watu uchungu. Yaani panga pangua sababu nyingi za watu wengi hapa, hata tulioko hapa, asili ya uchungu twingi. Hata kama unasema mwanaume huyu ananitesa, huyu mtoto ananitesa, unakuja kugundua asilimia kubwa ni tuuchungu twa fedha. Kwa sababu saa zingine mtoto yeye anakusumbua, ungekuwa na hela usingempeleka Rupeta. Sasa alivyokuwa anaenda Rupeta, huyu anamtembea njiani akakutana na tuvuta bangi. Bwana asifiwe. Saa zingine kangeenda boarding wala usikasinge wakuta wavuta bangi. Lakini unakuja sababu kubwa ni hiyo. Huu ulikuwa unamwambia binti kila siku uvumilie yake mwanangu. Siku zingine unamnyima fedha ya muogo wa kula mchana ila tulie vizuri darasani. Umeona? Unasema yeye ameniumiza, kabeba mimba njiani. Kumbe saa zingine ni tule tumuogo ulikuwa unakosa kamuogo, walikuwepo wanaompa, badala ya muogo wanaongeza zaidi, wanampa tu chips mayai. Wewe unataka ale muogo na kapilipili. Kumbe mtoto nana amewahi muuliza, mwanangu uko shule nitakula nini? Tuna ujasiri wa kuwauliza, tunavyo. Nana amewahi muuliza mtoto wake, mwanangu unataka ule nini? Mimi wakiwa naenda shuleni, nikifika kwenye eneo la fedha ya matumizi siwapangi. Namuuliza shilingi ngapi? Bwana asifiwe. Si shuleni wamewapa limit ya kubeba hela nyingi?
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Ziko shule shule nyingi za boarding hawamruhusu mtoto awe na hela nyingi. Ana mpaka. Ila awe level na wenzake, asije kawa anasumbua wenzake kule. Badala ya kusoma akawa analeta machips mpaka darasani. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa ukimuuliza yeye, si utampa zile na anataka na zingine za aweke kwenye mkono wake. Namuuliza shilingi ngapi? Yoyote unakayonipa, nikamtafutia 200. Si yoyote. Unafikiri ukiwapa 200 siku nyingine atasema yoyote? Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ima hakupi majibu. Ama anakupa. Wamepishana kabisa. Ima anakuambia tu. Naambia sema, siwezi kutajia. Najua na shilingi ngapi mfukoni kwako. Wewe nipa fedha unayojua inaweza kanifaa kwenye matumizi. Mimi nitashukuru. Ama anakuambia sipungue kuanzia kaza. Umeona kwa wanapishana? Huyu mwingine anakuangalia tu. Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Ila uzuri wake atakwambia, ila mama amenipa kazi. Hajakujibu, ila anakwambia mama amenipa kazi. Hafichi. Mwingine anaficha kabisa hataki ujue mama yake amempa. Kwa hiyo usije ukazidisha zikanizidi au ukapunguza ukafikiri mama amenipa kumbe amenipa ndogo. Si ndio jamani? Na kuna wamama ambao wao hawawapi mtoto, nasema akachukue kwa babako. Yaani mtoto aende shule na kala hela ya baba tu. Baba anaujua uchungu wa miezi 9. Naongea na nyewe mama. Anasema baba mume wangu ana hela. No. Yaani mume wako awe na hela, huna hela. Hakikisha hata 2000 inatoka kwenye mikono yako. Nilikuwa naongea na rafiki yangu mmoja jana usiku. Naambia wewe liagaliaga ole wako mume wako aje kufukuza. Wewe unafurahia nyumba, unaona mna nyumba. Nikasema siku hizi sheria ya mnaifahamu sheria ya talaka siku hizi. Wamama wengi hamjui. Ukifika mahakamani ukisema tunagawana nyumba, wanataka kila mtu atoe vielelezo namna alivyohusika kwenye hiyo nyumba. Siku hizi hawagawi ovyo. Ndio maana siku hizi watu wanaondoka mikono mitupu. Serikali ilishagundua mwanamke anapata mpenzi mwingine nje, anaanza kumsumbua mume wake ili wagawane mali. Siku hizi hakuna. Wanakuuliza, okay, kiwanja mlinunua shilingi ngapi? Tununua milioni 10. Unafahamu mashahidi mlipokuwa mnanunua? Ndio. Nani aliwaomba?
Mimi sijui mume wangu ndiye anajua alikowatoa. Ulirizikeje mashahidi ambao huwajui walikotoka kama uwanja ni wa kwako? Wanaanza tuna kwenye uwanja wanakuchezesha muziki. Anambia okay sawa. Yamkini mwenzake alikuwa dikteta kutaka kujua. Lakini ulitoa shilingi ngapi? Tuliuza mahindi. Tuliuza mahindi, mlilima wapi? Tulilima Momba. Ulienda mara ngapi shambani? Mimi si nilikuwa naosha vyombo nyumbani. Kwani hivyo vyombo ulipoosha alitumia yeye akiwa shambani? Si uliosha kwa ajili yako? Ananiambia okay sawa. Okay sawa, tunakubaliana mlilima labda mahindi. Kwa wewe hukwenda shambani kabisa. Hilo shamba mlikodi ni la kwenu. Ni ya kwetu. Mlinunua kwa nani? Wanakamata kote. Maana wanajua utaingia kwenye mashamba. Wanatembea na wewe huko. Unafahamu mtu aliyenunua hata tukimleta hapa yuko hai au hayuko hai? Mimi sijui. Akija hapa atakutambua kama wewe ndiye aliyekuuzia shamba. Ukisema tu hapana, wanakwambia kama shamba ni la kwako, ulishindwaje kwenda kujitambulisha? Pengine mume wako angekufa njiani. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Rafiki yangu mmoja mke wake alikuwa anamsumbua sana, alifika mahali mwanamke anatafuta mlango wa talaka anashindwa. Kinacho akisikia huko mtaani anachojadili anasema anaogopa kumpa talaka kwa sababu anaweza akashindwa kufanya nini? Kugawana mali. Ila anafanya kila kituko, anataka afukuzwe kesho. Yuko tayari amwagie mwanamume mpaka maji ili tu afukuzwe, mwanamume akachukue talaka. Mwanamume sasa akaingiwa na hofu, akaona huyu anataka ni mali, akaamua kuuza baadhi ya ardhi ya maeneo aliyonayo ila anunue kwingine bila yeye kufanya nini? Kujua. Baadaye ndo anakutana na mwanasheria sasa, no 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 no. Wala usiuze. Una uhakika amewahi toa hata 200? Anasema hapana. Haya mashamba mengine ya mali fulani anafahamu sasa. Anajua tu nalima mali fulani wala hajawahi kanyaga, akasema wala hawezi kugusa. Akafikiria utani. Bwana asifiwe.
Amen.
Akajifanya amepigwa, amefanyiwa vibaya, akaenda mahakamani. Mapenzi yalishaisha, cha kwanza wamemaliza tu ya shida nini nini, tugawane mali zetu. Mahakama kumbe na akili, pakuna haraka haraka kugawana mali zenu. Wakamwambia unazijua? Akaambia ndio nazijua. Bwana asifiwe. Kwa nataka niwaambie kwamba kwa nini mama huwezi kuhusika katika kila kitu. Achana tuachane na mambo ya sheria. Kuna wamama hata mtoto hawezi kumpa daftari. Akienda kununua madaftari ni hela aliyoomba kwa mume. Kama tu huwezi kufanya baraka kwa wale watoto Mungu aliyokupa, unataka kumwombe Mungu akupe kitu gani? Wewe uliye na udhaifu mkubwa namna hiyo. Sukari unadai, hela maandazi unadai. Mwisho siku umefika mahali sukari hazipo ndani, maandazi hayapo, umeacha kunywa sukari kwa sababu mume ameona kero, agongage huko kasupu. Anajifanya anawahi kwenda kazini, kumbe anaona nyumbani kero, kodi ya maendeleo ni kubwa. Yaani asubuhi asubuhi tu zinamtoka kila siku shilingi 5,000. Akienda kula kigonga supu ile ya makongora na 2,000, 3,000 imepona. Maana baadaye utadai tena mezani. Niweke kimoja. Alafu ujue umesababisha wewe. Yaani kuna wamama wanakula kula wanakula kula wanakula kula wanakula kula vitumbo akivikuta na kula maandazi akiyakuta, masambusa akiyakuta, yaani vikapu paka mafuta.
Mengi
Afa anacheka anatoka huko sokoni ameshika kikapu, tafikiri kwenye kile kikapu kuna 200 aliyochangia, kumbe amechukua kwa mwanaume. Rana hiyo, mwambie jirani yako acha rana hiyo.
Acha laana hiyo.
Mwambie jirani yako acha laana, jiondoe kwenye laana.
Acha laana hiyo, jiondoe kwenye laana.
Bwana Yesu asifiwe. Tunahitaji Mungu atupe wamama wenye akili hapa ambao kanisa lijivunie. Bwana asifiwe.
Amen.
Wachungaji tunavaa suti zilizopauka kwa sababu nyewe wamama mmelala hapa. Wamama hawampeleki mchungaji kupima. Kwamba akasema nimekununulia kitambaa. Mwanamke anaona anachelewa, anamuuliza tu mama mchungaji saizi ngapi? Wanaenda kununua za dukani. Ukiwa na wamama ambao hawajabadilika kanisani, mchungaji utakoma.
Mnainama. Bwana asifiwe.
Amen.
Jamani, Bwana asifiwe.
Amen.
Jamani, Bwana asifiwe.
Amen.
Turudi Kutoka. Turudi Kutoka sasa tutembee. Nitaka kwa wale ambao mkwepo mjue kwa nini tunaomba maombi ya kuondoa uzito. Watu wengi akili ni nzito. Usifikiri katacho kwamba atawaondolea uzito. Yaani kuna watu ni wazito. Kama ambavyo Mungu aliachilia uzito kwenye magurudumu ya wana wa Israeli, hawakuendelea popote. Walipoingia tu kwenye bahari akaweka matai. Kule walipokuwa wanakuja wanawatishia wako nchi kavu, walifikiri na wao watatembea mle mle kama ambavyo jamaa wanatembea. Walipoingia tu wote kwenye bahari, Biblia inasema Mungu aliachilia uzito. Si kila uzito ulio nao umeachiliwa na shetani. Kuna mwingine wewe Mungu amegundua ni msumbufu. Ukipata 200,000 tu unatukana mwanaume ndani. Hey, sijui mimi sijaolewa au nimeolewa. Unakuwa na ujasiri gani unakula chakula cha mkeo? Unataka ale cha nyani? We mama we, maneno mengi ukipata kadogo tu. Nyumbani hamkaliki. Wenzia anasema Mungu nakushukuru, umenisaidia, mume wangu amejua nimeolewa. Anakuta hata chakula kiko mezani. Hey Yesu barika kila hiki chakula, mume wangu asikie furaha. Wewe una msimamo, mwangalie. Ukimnunulia mavazi itakuwaje? Eh? Narudia, sikosei, mavazi ni ya mwanamke. Sisi haturuhusiwi kwenda kununua nguo. Hatujui. Nguo zote tulizonunua wanaume hazisitiri mwilini, huwezi ukatokea. Ndio maana nguo ya maana mkiwa mnaozesha huwezi kununua peke yako, utakuta mpaka mnajadili na mkeo. Kwa nini? Ninachoonyesha kwamba wewe ndio mwenye mavazi. Hata kama amekukwepa siku zote, lakini siku mnaozesha mtajadili nguo. Hata kama ziko ndani, utajadili uvae ipi. Uli mama. Bwana asifiwe.
Amen.
Hey, kina mama mnanielewa?
Amina baba.
Maana mnaimbaga kina mama msichelewe. Msichelewe hata kuelewa. Ondoa uzito akina mama. Ondoa uzito. Bwana atawapigania ninyi, ninyi mtanyamaza. Neno limebaki vile. Acha kujipigania, nyamaza. Nyamaza mbele za Bwana, njoo mtwishe. Njoo pambana hapa siku mbili tatu uli uone kama hujatoboa. Mnapenda misosi sosi, hampendi kutafuta njia. Maneno haya sisi wiki sio mazuri. Bwana asifiwe.
Amen.
Umewahi utafuta uso wa Mungu kweli hapa sawa sawa ukaukosa? Acheni uongo huo. Mungu sio kiziwi hata kidogo. Hata kidogo. Hujawahi mbebesha vizuri madhabahu. Kama mimi tu jana nilitaka kugomea nyumbani, dakika mbili nikaja hapa. Nikaambia fanyeki. Labda niwaambie, nilikuwa nimepoteza TV siku ile ya mkutano wa vijana hii. Bwana asifiwe. Nikawa nimepata mlango wa kupata TV nyingine. Lakini ilikuwa hela niliyoenda nayo ilikuwa ya hela ndogo sana. Maana ningenunua inchi 43 ambayo sio smart labda. Lakini nilipoingia hapa kuna ujumbe niliandika kwenye timu yangu. Sikujua, nilisukuma tu kuandika kwa taarifa. Na kule ndani nikasema jamani, mpaka sasa tuna upungufu mkubwa sana. Ukijisikia kutusaidia unaweza kutusaidia. Kwa sababu sasa mimi sitaki watu wachange. Ukijisikia watu wakaitikia amina baba mchungaji, tutaangalia mbele safari. Nilisukuma kubeba hii. Niliondoka kwanza. Nikawa nimwagiza mtoto aniletee hela fulani niende. Unajua nimenunua kiasi gani? Nimerudi na TV mbili. Moja inchi 55, moja inchi 50.
Bwana asifiwe. Kwa sababu zile TV sio kwa ajili yangu, ni kwa ajili ya huduma.
Amina baba.
Haleluya.
Amen.
Jamani, haleluya. Nadhani wote mmekuwa mashahidi, hata zikisimamishwa wakianza kusoma vifungu mnavyonaga kwa wepesi.
Ndiyo.
Itakuwa ziwe vile. Sasa sio tule, sasa ni makubwa. Yote smart.
Haleluya.
Kutaka kuingia YouTube, Facebook, sijui nini,
Kwa kweli.
Bluetooth anaunga tu.
Huyo ndio Bwana.
Na sikuomba maombi hayo, ila tuliomba tu tupe riziki. Mungu tuondolee uzito. Mungu akaondoa uzito mpaka hata.
Amina.
Muulize hata Sevota, sijajua kama hajashangaa anaporudi nyumbani. Nilimwacha mimi, nilibakisha ndani, nilipokea, nilimwacha nalia tu. Na Mungu huyo mkubwa, kwa sababu ndalie siku TV inapasuka. Ndalie zipokea jana. Nimekuta tu seti moja ameiweka ukutani, ile ndogo inchi 50. Kaulize inchi 55 shilingi ngapi mamangu? Bwana asifiwe. Uniulize ulizikuteje? Mimi ndo najua na Mungu wangu. Bwana atawapigania ninyi. Ninyi mtanyamaza kimya. Haleluya.
Amen.
Jamani haleluya.
Amen.
Jamani haleluya.
Amina.
Jamani haleluya.
Amen.
Jamani haleluya.
Amen.
Baadaye tukaanza kupata shida, kumbe kwenye gari zitatusumbua. Ile nyingine ni kubwa ndani kwenye gari inatusumbua. Manake tukitaka kwenda mahali inabeba siti zote, sababu haiwezi kukaa vizuri. Tunawaza tuibadilishe tu. Kwa kutumia umi kikao ni nzuri zaidi. Ila sasa kubeba beba kwenye tunamwenda kwenye semina titusumbua, inasumbua kukaa. Vinginevyo kwenye gari watu wapungue, na tumezoea gari sasa tuna mpaka namuuliza Yesu nisaidie. Maana saa hizi nauona uhitaji wa gari lazima ziwe mbili tu katika matumizi. Asante Yesu linatusaidia la kanisa sana. Lakini hatutaka nalo hapa muda wote. Iko siku tutakwenda mahali ambapo halipo gari la kanisa. Sema amen.
Amen.
Jamani sema amen. Jamani sema amen. Sema hapa kwa mfano wako umeoneje hapo mama Dani? Ujue nini kuonyesha mle ndani tukitoka ulione. Uone mwenyewe.
Haleluya. Haleluya.
Ai. Unajua Mungu anapokubariki. Sasa unafikiri nikiwa nalo lile, kwani si kama siko kuhubiri, sina tupaki tuletwa kwangu tunakaa pembeni. Yaani ni vya huduma ila na famili na kulapo.
Amen.
Na kula mle mle.
Ena.
Kama mlikuwa muoni macho tulikuwa tudogodogo, mkiliweka lile mimacho yote naona. Umeona? Kwani tutakuwa na huduma kila saa?
Hapana.
Hapana.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ndio maana nakwambia unapoomba Mungu nipe gari kwa ajili ya nani? Ya kanisani, hutakuwepo kanisani masaa yote, umenielewa? Kuna siku utaenda nalo kwenye harusi ya mjomba.
Amina.
Kuna siku mtaenda nalo msibani.
Amen.
Mungu anafungua milango, sio ile baraka inakuwa furaha kwako.
Haleluya.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa sababu mimi kabla sijaanza kutumia nilikuwa na kinchi 32 ndo kalikuwa ndani. Si muonaga naye kawasha. Timuone hata watoto hawajawahi washa tena. Tangi mezima ile hivi mmewahi washa? Hawajawahi. Ni kama wanaona warudi kwenye mdoli tena. Bwana asifiwe. Si mmeona pale na inchi 10 na zile za tumbo zote zile ni nzima. Amni iliyokufa pale. Zote nzima. Kwa sababu mimi vitu vyangu Mungu anavitunza.
Amina.
Ni vizima. Ile TV ya kwanza nilianziaga maisha. Tena ni ya zamani wakati niko kwa nyumba za kupanga. Kama mle kanadunda tu kananiangalia. Kama hata nikikawasha pale safi. Kanapiga kazi. Bwana asifiwe.
Amen.
Mnayaona maombi ya jana. Mimi sikuwa sijiombei, nilikuwa naombea wengine. Nilisukuma ombea watu, sipoombea utaondoka na uzito.
Na sikujali muda. Si wengine mlikasirika muda. Kumbe pale ndo Bwana ananiondolea uzito mwenyewe. Nikaondoka tu nikakuta akili imekuja. We nenda ndo nenda sokoni huko. Nimefika nimekaa kwenye semina naambiwa toroka. Nenda kamtafute fulani, nenda kamtafute fulani. Wakusindikize. Watu hawa wawili. Bwana asifiwe.
Amen.
Nikahangaika moja, nikahangaika moja wa hapa, moja ni wa Bethlehem. Kawatafuta wakusindikize. Sasa Mungu, nikamwambia ili somo mnalofundishwa wewe ulipata nafasi. Kwa sababu ile semina mimi nimewahi jifunza yote. Nimewahi jifunza, lakini walinibeba kwa sababu mke wangu hajajifunza. Kule kunataka mke na mume. Kwa masomo mengi mimi ni kama marudio, na notice zote niko nazo kwenye email. Kama anavyofundisha zile zile. Kwa ni kama ilikuwa marudio. Sasa ili somo ni la marudio. Huu mchana huu ndio utumie. Nenda, nikaondoka na tuhela twangu tudogo tu. Nikampigia mmoja, bwana uko wapi? Ananiambia baba niko maeneo ya Mwanjero. Nikukute huko huko na shida. Na mwingine niko maeneo ya Soweto na kupitia hapo hapo. Bwana asifiwe.
Amen.
Nikamchukua, twendeni mnisaidie. Tukafanya research tu. Tumeenda, mmoja akasema yani baba kale ka TV kalikuwa kadogo hatuoni maandishi. Yaani maandishi tukiwa mbali tulikuwa tunakuwa tudogo, tuongeze. Sasa mimi wananiambia tuongeze, wanajua na hela ngapi? Bwana asifiwe. Hivi uhitaji wa TV ni ngapi? Nikamwambia uhitaji wa TV kwa sasa zinafaa tungekuwa na TV 4. Ila tukianzia hata 2 itakuwa inatusaidia. Ukikosa unaweza kuweka moja ndani, nyingine kawa nje. Lakini ni vizuri unakuwa na TV 4 nje zinakuwa 2, ndani zinakuwa 2. Itategemea na pia na kanisa. Kuna makanisa watu tukienda kwenye sehemu unakuta lina msalaba, huku kuna jitegemea, huku kuna jitegemea, huku kuna jitegemea. Inakupa wepesi badala ya watu kufungua Biblia, hawachelewi. Kisha taja tu wote wanasoma pale. Kisha taja tu wote wanasoma pale. Wanaohangaika kutafuta miwani hawahangaiki. Sasa kila mtu anafanya nini? Anaona. Lakini wakati mwingine unakuta mtumishi mwingine watu wanahangaika, wanatamani wanyanyuke, wanaona wako mbali, lakini ikiwepo TV mtu anaona kwa mbali vizuri. Nadhani hata mnaoenda kwa Mwakasege sasa mmeona ambavyo ametuanzisha wepesi. Sasa ameweka ile TV kubwa pale mbele kwenye ukumbi. Alafu pande hizi ambako kuna majengo amechukua ma TV lingine liko huku lingine huku. Kwa mtu ahangaiki kuteseka kule. Ukiwa unaona mle unamuona mwembamba yuko hivi. Sasa pale ikiwa penye screen unaliona Mwakasege na kwa kubwa vizuri. Yaani inakuwa safi kama alivyokaa kule. Inatusaidia pia kuwafanya watu usikivu. Sema amen.
Amen.
Jamani sema amen.
Amen.
Nimeanza kufuatilia makanisa sisi yaliyoendelea hapa madhabahuni pana kuna ma TV yamefungwa humo pembeni. Yamefungwa humo pembeni. Yaani kama hapa tu linafungwa TV pale, linafungwa TV pale, kule linafungwa TV, kule linafungwa TV. Basi walioko hapa mbele, walio karibu wanamwangalia mtumishi vizuri, walioko kule wanamwangalia mtumishi vizuri. Lakini akigeuka hamna wote. Si, kwa mfano nikaa hapa madhabahuni, si nikigeukaga kule mnakuwa mnaniangalia mgongo. Sasa zikitumika TV hamna naye mwangalia mgongo kwa sababu inaruhusiwa kamera iliyoko kule. Umenielewa? Akigeuka huku IT pale anagonga kamera ile inayomwangalia usoni. Kwa hata tulioko huku tutakuwa bado tunamuona wapi? Hatumuoni migongo. Sasa ndugu zangu, mimi jana kwa nilirudi na kile wanaita kilio cha furaha.
Hallelujah.
Hallelujah.
Wakanitolea maamuzi watu wawili watatu hapo. Sasa basi tupambane na hizi mbili. Piga hesabu, wewe unachangia ngapi? Lazima na wewe umeshika nini? Nikasema mimi nimeshika hiki. Inabaki ngapi ngapi ngapi? Wakaanza kushindana. Wewe tangulia dogo, taja wewe. Mdogo akasema tangulia dada. Akasema mimi tangulia dada. Mdogo dada sataja, mimi nasawazisha mkubwa. Akataja mdogo. Mkubwa akasema mna tatizo. Basi mimi namaliza hivyo. Turudi nazo hizo mbili. Mimi nimelatua macho tu hivi naona au wewe sababu tulijua nitakuja na masipi manani yale nyumbani, sasa amekuta muujiza tu. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nadhani mlio na simu mlishaona kwenye mtandao, nilishatuma vizuri soma mapema. Leo tuna mkazo wa mistari ya 23 na 25. Dakika zimeisha, nitasoma tu.
Na leo sifanyi maombi, japo ni siku ya mwisho, itakiwa tuombeane. 14:23 mpaka 25 Kutoka hiyo. Anasema, na wale wa Misri wakawafuatia, wakaingia ndani kati ya bahari, farasi zote za Farao na magari yake na wapanda farasi wake. Ikawa katika zamu ya alfajiri, Bwana akalichungulia jeshi la Wamisri katika ile nguzo ya moto na ya wingu, akalifadhaisha jeshi la Wamisri. Akayaondoa magurudumu ya magari yao hata yakaenda kwa uzito. Na Wamisri wakasema, na tukimbie mbele ya Israeli, kwa kuwa Bwana anawapigania kinyume cha Wamisri. Kwa kuwa Bwana anawapigania kinyume cha Wamisri. Ujumbe wangu kwa leo nimekwambia, kila unapovuka vita usifikiri adui anakata tamaa. Adui hajawahi kata nini? Tamaa. Warokole wengi kwa nini tunafeli? Akishajibiwa maombi, Mwanyakyusa mnasemeje? Akikaa inafanya nini? Anakaa, anaona amemaliza. Kumbe unapofanikiwa jambo moja, lile jambo tulilofanikiwa lina maadui wanaotamani, alafu wako wanaokufuatilia, vingine usifanikiwe. Jamani, haleluya. Na si kila maadui ambao wameruhusiwa kuja kwako ni wa shetani tu. Wengine ni Mungu amekuruhusu, kwa sababu ukiwa tu hivi utapoteana. Wanadamu tukistarehe huwa tunajisahau. Wewe angalia maombi mengi, mara nyingi uliyoomba yenye nguvu ni ya magonjwa, ni ya hatari. Maombi ya furaha umeomba, hata ningekwambieje hapo bado utakuwa unasema Baba nikumbuke, kwa sababu maandazi yapo, unga upo. Ngoja vyote visiwepo, ije ile ya kusema andika, weka mezani hapo tuombe. Ujione hiyo dozi yone ambayo yani inahitaji imani simame mpaka uombe mule siku hiyo. Yesu anajibu, acheni uongo. Haleluya nyewe watu.
Amen.
Badilisha mfumo. Kila unapofanikiwa kuna maadui. Na ndio maana kuta mtu ameshuhudia wiki mbili tatu, inayofuata baada ya mwezi mmoja mnapenda upenda mmepotea, mnafikiria atakuja na ushuhuda tena, mnashangaa kuja na machozi. Na washukuru kwa kuniombea. Kuku wa kideri ndiye anafufuka. Mbona siku ya mwisho aliondoka hapa na furaha? Alipokuwa anashuhudia hakujua anatengeneza maadui mbele yake. Bwana asifiwe.
Amen.
Unafikiri haya ninayoyasema, ninayomshuhudia Mungu humu ndani sina maadui?
Wapo.
Unafikiri wamefurahi? Ndio anaenda kuandaa kikosi. Bwana asifiwe.
Amen.
Sema haleluya.
Amen.
Sema ameni.
Amen.
Wangapi wamenielewa hata kama nimezungumza kwa kifupi? Wangapi wamenielewa? Dakika zimeisha na nusu tayari. Ujumbe wangu wa leo ni kwamba unapoondoka nyumbani, kila unapoinuka kufanikiwa, adui hakati tamaa, aliyekuwa anakusumbua anaenda kukutafuta tena kwa njia nyingine. Kwa ukiona Mungu amekujibu, ongeza maombi. Haleluya.
Amen.
Sasa sisi ndo tunapoteza maombi, maana shida uliyokuwa unakeshea kanisani imefanya nini? Kumbe ukishapata majibu, kwa mfano ulikuwa unatafuta gari, si ndio? Mungu amekupa gari, ndio inatakiwa uongeze siku ya kuombea gari, maana gari ni kisu. Umeelewa hiyo? Sio kwamba kila kitu chenye baraka kina hatari yake. Hakuna kitu ambacho kina faida tu. Semeni ameni.
Amen.
Naomba simama, muda umeisha. Na leo ni Ijumaa. Na mimi leo nimechelewa kusimama, afadhali ya jana niliwahi. Hivi kuna mtu ananielewa humu kweli kwamba mwaka huu tunavuka?
Amen.
Naelewa sana. Utaona matokeo.
Taona matokeo yetu. Mimi nimepata jana.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Umawe wewe umeondoka na 400,000, unanunua na mizigo ya 1,500,000.
Haleluya.
Papo kwa papo. Tiki tiki tin tin.
Imethibitishwa.
Ime na bado taisoma namba.
Amina. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mtashangaa imekuja zingine nimezifunga maana ndani zinanisumbua. Ni kuwasha tu asubuhi ngwa. Sio mnaangalia kule, anaangalia Sevota peke yake, hata wewe unaangalia tu hii. Sasa hizi anaangalia kitu Sevota peke yake ndio anachungulia. Takiwa wote tuwe tunachungulia nini kinaendelea. Pengine anatudanganya na tunafikiri ametuchukua. Unajua mkiwa mnajua hata kasura katakuwa kanachangamka. Hey, wananichukua.
Nena Roho.
Unaacha kuzembea. Mnafikiri mtavaa vibaya vibaya hivi, unaangalia gauni ilivyokaa vibaya. Sasa hiki kitambaa ndo wananiangalia wote duniani, utakiacha kesho. Sasa pako kaangalia nyumbani ndo maana mshtuki. Sema Bwana Yesu, niondolee uzito.
Niondolee uzito.
Kwa nakuomba wewe uliyoko watu kitaka kuninunulia hii TV, karibu, ila isipungue inchi ya 43. Inaanzia 50, 43 kwenda juu. Ukijisikia kununua, kanunue. Niletee tu huko, tutakapokuwepo tunaenda kuhubiri kwingine, watu wakiangalia macho, we macho yako huku Mungu anayatakasa.
Haleluya.
Unafikiri wale watafeli? Nenda waambieni tu. Na wote wana maombi makubwa kweli. Kila mtu anataka duka anataka duka liongezeke. Nauliza sasa jana, wewe unataka nataka duka la pili. Wewe unataka nataka duka la pili. Kaambia hapo, hii Mungu ataleta. Sasa hivi na watashuhudia wanayo, utachanga wanayo mawili. Kwa sababu sadaka hamna mtu aliyewalazimisha alafu hawakuandaa. Unajua hakuna kitu mtu ghafla Mungu anamwambia wewe ndio unatakiwa kubeba huu mzigo. Na ndio maana niliwaambia ukiona tunahubiri hivi na watu wanatusikiliza huko, kuna mtu amegharimia. Hivi vifurushi hivi tunalipiwa na mtu mmoja humu ndani kila mwezi. Wala mchungaji siyatoa. Mtu huyu ndiye anayetubeba. Mimi nachangia sio 40,000 tu. Lakini vinalipiwa na mtu. Nilimuuliza umejitoa muda wote au kwa sababu niko hapa? Akasema mpaka Yesu atakaporudi. Tapambana kuhakikisha injili hii inaenda hewani. Kwa yeye anaweza akakosa sadaka hapa, lakini amewasababisha watu wamesikiliza huku, wamesikiliza huku, wamesikiliza huku. Unajua mimi sikujuaga kama watu wanatufuatilia. Jumapili ile niko ninamaliza kuhubiri Itili na kaa, nashangaa mtu ametuma message, mchungaji niko mahali fulani napitia shida hii, nimekusikiliza Radio Baraka kwa muda mrefu. Mimi sikujua kama tuko live Radio Baraka. Nifikiri tuko live kwenye YouTube ya Radio Baraka, kumbe tuko live kwenye radio ya kawaida. Amesikiliza huyu na huyu na huyu na huyu, anashangaa. Mimi afika nyumbani huyu amemwambia mama, baba amehubiri. Na kwenda kazini mtoto mmoja anasema, mlinzi anasema, ila Mungu amenisaidia. We mzee wewe utafute karedio wage hewani siku zote, sisi tusio na 2MB. Yaani jana nimeshukuru neno zuri. Unaona? Lakini kuna mtu aliyeiwezesha ile injili akalipia kile kipindi manake. Ili watu wakisikia kile ni hela. Si kila sadaka inatumbukiaga humu mwenyewe. Kuna watu wamejitengenezea sadaka kubwa. Mnakumbuka ushuhuda wa yule mbaba wa Mbalizi ambaye analipiwa kipindi na Muislamu mmoja mpaka leo. Analipa mwaka mzima. Yeye ni muda wake kwenda kuhubiri tu Radio Baraka. Na akamwambia ongeza na redio zingine. Injili ya Yesu inabebwa na watu wengi. Sasa uwezo ukawa na wivu, kwa nini mtu atoke nje aje abebe injili alafu mimi nimo mle? Laana gani niliyobeba? Bwana asifiwe.
Amen.
Jamani, Bwana asifiwe.
Amen.
Si mumeona mazingira tulivyoteseka kipindi cha mkutano semina tuliokuwa nayo hapa. Tumeazima vyombo mpaka na kusikoazimika. Inawezekana vingine vina maspika mengine inawezekana yanashinda kilabuni. Ila kwa sababu ya mazingira tu. Kwa nini kanisa linasubiri watu wanasema mchungaji hajaona? Yaani mchungaji hajaona kujitolea tu kwamba ukanunue spika hiyo anafanya kazi kanisani unashinda. Kanisa tunahitaji umaskini sana. Huo ni uhitaji. Bwana asifiwe.
Amen.
Na mimi namwamini Mungu. Yaani roho yangu inaniambia saizi tatizo la TV linaenda kuisha. Takuwa na TV za kutosha. Na nimegundua ni mimi mwenyewe nimechelewa maombi. Maanake ningesukuma maombi huenda ningeita watano. Ungeshangaa ningerudi nazo. Pengine kila mtu angesema basi tugawane, kila mtu achukue ya kwake. Sasa uoga huu huenda ndio ulione. Na acha kuangalia watu. Mnajua watu niliowaita Jamani, acha kuangalia watu. Mungu akikwambia mwite fulani, usimdharau nye. Ana maamuzi ya sadaka yake ambayo huwezi kujua. Nikwambia wote mtasema wewe baba wewe kweli. Sasa nikimtaja wa kwenu mtasema wewe baba wewe aliingia kwenye maamuzi magumu. Sema amen.
Amen.
Jamani sema amen.
Amen.
Jamani sema amen.
Amen.
Injili hii ni ya ajabu sana kwa sababu unakuta tukiondoka hapa tumefanya hii ibada. Saa zingine mnakuta tuko 20, lakini unakuta ibada hii watu 50 wametazama, watu 40 wametazama. Fikiria, ni mtu mmoja amesababisha wakuta. Maana yake singetoa ile sadaka, watu 50 wasingesikia neno la Mungu. Unajua nimeogopa injili ya mtandaoni ni kubwa kuliko injili za madhabahuni. Hata hivi tunavyokuja kuhubiri asubuhi tu, itakuwa tuhubiri asubuhi. Mungu angetusaidia itakuwa tuhubiri. Yuko mtoto wangu anahubiri asubuhi, anahubiri jioni, usiku saa 8 akishamaliza maombi ile saa 9 anaingia kufundisha. Sasa kama kuna watu wako hospitalini walikuwa wanahitaji msaada wa maombi, yuko mtu ameamka asubuhi na amefungua, yuko kwenye YouTube hapo anahitaji wa kuombewa, si watu wanavuka kutoka hospitalini? Unaona kabisa mtu anaandika, mimi natokea niko hospitali fulani, baba naomba maombi. Unaziona zile wanapoandika zile nani, utasikia ameomba, utasikia ameomba. Siku mbili tatu nashangaa kesho vimessage, baba namshukuru Mungu nimeshatoka na hospitalini. Lakini angalia, alikaa chumbani kwake, alifungua TV, walifunga kamera watoto. Najiuliza wale watoto wanaamka kwa usiku kuchukua yale matukio, wamejitoa. Hii ni gharama kubwa sana. Bwana asifiwe.
Amen.
Na namuomba Mungu sana kwa sababu watoto wenyewe wote hao tutaanza kuwagharimia sana ninavyoona. Hivi kwa kisa anaenda anaondoka. Mike ameondoka. Wote ni ajira zinatokea. Sasa ninaombea watoto wasipate ajira.
Hapa.
Si wanapofanya kazi Mungu anawafungulia milango.
Amen.
Na wao saizi wana mtihani. Kila mtu anapambana apateje namna ya kurudi. Nilikuwa naongea na wewe wa kwanza, sasa sina amani, niko tayari hata kuacha kazi. Nikasema no, no, no. Sasa baba sina amani, naambiwa umeacha kazi yangu. Naambiwa usiache. Muulize Mungu akupe mlango wa kutoka. Alafu rudi kwenye madhabahu. Madhabahu haijawahi kosa majibu. Mwingine ndo anamshukuru Mungu lakini furaha haipo kwa sababu anawaza na iacheje kazi ya Mungu. Inamuumiza. Alafu nyinyi mnaona kawaida tu. Mtu halali kwa ajili ya hicho. Maana ndo na yeye ndo mahali anapohubiria. Akishika maiki, akishika kamera hivi sasa watu wengi wanamsikia. Mimi ninayehubiri ni mdogo kuliko yeye anayewafikia, anapeleka wanakutana, anakutana na watu 100. Unaweza ukafikiri mimi nimefanya kazi, lakini wamefanya kazi kubwa kuliko mimi. Kwa sababu yeye, mimi nawahubiri nyinyi hapa. Yeye anasababisha watu 80 wasikilize. Alafu hawatakuwa 80 tu, watasikiliza na miaka miwili mitatu injili yake. Ndio maana natamani Mungu akuondolee uzito, uwe miongoni mwa watu wanaobeba injili. Sema ameni.
Amen.
Jamani sema ameni.
Amen.
Sema ameni.
Amen.
Itakuwa labda mchungaji wenu akiwa na kasemi na mali, kanisa lote linanyanyuka, maana huyu ana magari. Dada twende tukimbie. Dada twende, saizi mtakimbia nani? Na mapikipiki hayo na wakina mandeki wenu. Acheni toka kwenye laana. Wewe mke wa Ironje, toka kwenye laana, nunua gari la kwako, usiangalie ya malila wewe mwenzangu. Nunua la kwako, natuchelewesha hapa. Wapendwa wanataka wapande. Kwani Mungu hajakubariki? Kwanza hata kuendesha kwenyewe utashangaa juu. Tuna wanawake wa maajabu. Mama hawa wanatutesa mwe. Jamani, hamuoni wivu kwa Eva, hamuoni wivu. Hamuoni kadogo tu. Kametubeba kutoka hapa paka Dodoma. Wanaume wote tulilala. Tulikuwa madereva watatu. Tulikuwa wanne. Mimi, Steward, Mambashe, Mchungaji Sikanyika, Mchungaji Shupu. Wote tulilala, kanapiga mafuta tu ule usiku. Paka Dodoma. Tulijisikia raha kweli. Sijawahi teseka. Yaani kwa mara ya kwanza nilikula bata. Maana napigaga gari usiku kucha. Hamuoni uvivu kwani? Kwani yule sio mwanamke kama nyinyi? Ana maumbile ya tofauti. Kwani hamuoni uvivu? Wivu? Ha? Kuna mama mmoja alikuwa anatusaidia kwenye harusi ya juzi. Lize. Mpaka nikasema hivyo amempiga leseni huyu mama. Kuingia kwenye gari tu anashinda. Yuko hivyo. Nashangaa yule bibi ni anaendesha mwenyewe yule bibi.
Ni mwalimu mstaafu, anaendesha mwenyewe. Yaani mguu hivi nani alikuwepo kwenye harusi angenishuhudia amepinda. Yaani amepinda mgongo hivi. Huyu bibi anampeja leseni. Nikagundua huyu ana watoto wakubwa anamuibia, hawezi kupewa leseni yule. Kwa sababu ni mstaafu wa muda mrefu. Kuingia tu anahangaika na anajivuta hivi. Ndio analeta miguu hivi. Likikaa hapa linawasha yako kanaondoka. Hey, wewe uje kanisani kusambiri hivi kweli? Kwani hamwezi kuona mmemwomba Mungu amewakatalia nye? Hamjaomba. Mnaangalia mitaji yenu. Yaani mke wa Ironja anataka lime maharage ndipo aje anunue. No, mwambie Yesu. Kwenye kwaya nataka niwe mimi. Huyu Mama Gira na kelele ni muwai. Maana yeye Mama Gira anawaza sherehe tu. Ukitaka kwenda naye vizuri Mama Gira mwalike kwenye sherehe. Ah, atachanga. Nako inatusaidia nini? Mnaacha mambo ya maana. Jamani, Bwana asifiwe.
Amen.
Jamani, Bwana asifiwe.
Amen.
Hivi nafikiri mngekuwa na wamama wawili hivi kweli kabisa, ibada yote nzima hii asubuhi hatuna mtu anayekuja na gari. Hivi hamuoni ni laana hii? Eh? Eh? Au umeenda kutununulia maisi, yanatusaidia nini hapa? Nunua gari ya kutembelea, umri huu utazeeka. Labda unafikiri uko hapo hapo. Waulize hao wazee hawa, wanatamani wangekuwa kama wewe saizi, wangepambana kweli. Unafikiri uzee unapiga hodi. Ukishafika nusu kali netuza kwako yameisha. Usipojipambania hapo, mnaifahamu nusu kali? Sema Bwana Yesu, niondolee uzito.
Bwana Yesu, niondolee uzito.
Yote haya ni uzito umetukalia vichwani. Sio kwamba Mungu hajaweza. Bwana asifiwe.
Amen.
Yesu subiri tu. Nitakuja kuleta mtambo. Nitakuja kusema huyu ni, yaani mimi nataka nije nilete mtambo hata nikipaki wajuage waziri humo. Kwa nini mnalala? Mtatembea tembea na vipeto kichwani mpaka lini? Yesu yenu yuko, amesema wanangu simameni. Msiangalie mlicho nacho, nitawapigania ninyi, ninyi mtanyamaza. Songa mbele, anza kwende, endeleeni mbele. Acheni kubaki hapo hapo hapa kugeuzana geuzana hapo. Ikuti ikuti tu kila mtu akili ikuti ikuti. Hey! Mmaiomba isikuti ikoje? Hamjui kama kilikuwa kijiji cha wachawi. Kwa hiyo yani nyendo wale wachawi mnafikiri wamezikwa pale, wawaache tu. Toka katikati yao. Ibrahim mpaka alitoboa, aliwaambia ondoka. Kuna watu niliwaambia ondokeni pale, fanyeni biashara kwingine, bado mmeng'ang'ania pale. Haya, shika sadaka. Leo siombei maombi mengi Bwana. Nadhani kuna watu wamenielewa, watafanya mabadiliko. Shika sadaka yako. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya ibada ya Ijumaa. Umeanza nasi Jumatatu ukitutembeza katika neno hili kwamba tusimame tuuone wokovu wako, alafu wewe unatuambia endeleeni mbele. Kuna njia tumedhamiria Bwana kuendelea mbele. Tusaidie namna ya kusogea madhabahuni kwako kwa maombi ya kimaarifa na kiufahamu. Tumefungwa, akili zetu zimekuwa na uzito, tumefungwa maarifa yetu, tumefungwa ufahamu wetu. Uzito ni mkubwa, tunaangalia namna ya kujipigania. Kumbe umesema tunyamaze, tuje mbele zako tukubebeshe mahitaji yetu na vita yetu kwenye madhabahu yako. Tumekuwa wazito kuja madhabahuni, tunapenda kulala nyumbani. Ukitukuta vitandani ni kama tumefanikiwa. Kumbe tutakuwa tulie mbele zako usiku kucha mpaka tupate majibu yetu. Mtumishi wako Yakobo alikesha na wewe usiku kucha ili apate majibu, na ukamwonyesha madhabahu na akaweka jiwe la msingi kwamba hii ni madhabahu ya Mungu, mahali hapa pana Mungu, kwa sababu Bwana ulimuonekania. Na vile ulivyomuonekania ndivyo leo tunamtaja kama ni Mungu wa kwako. Yesu, tusaidie na sisi tutoke ule uzito. Tumekuwa wazito hata nyayo zetu hazitembei. Akili zetu zimekuwa na uzito, masikio yetu yamekuwa mazito, hayasikii.
Hata yakisikia kinapitiliza kwa sababu ya uzito, hayana wepesi wa kutunza vitu. Hebu shika masikio yako, sema kwa damu ya Yesu, Bwana niondolee uzito kwenye masikio yangu, niwe na uwezo wa kusikia sauti yako na maelekezo yatokayo kwako.
Kwa damu ya Yesu. Bwana niondolee kwenye masikio, niwe na uwezo wa kusikia sauti yako na maelekezo kutoka kwako.
Ewe uzito uliokaa kwenye masikio yangu, masikio ya ndani, naomba ondoke kwa jina la Yesu.
Ewe uzito uliyekaa kwenye masikio yangu, masikio ya naomba ondoka kwa jina la Yesu, na kuamuru kwa jina la Yesu, ondoka kwa damu, huo uzito uliokaa kwenye masikio na uondoka damu ya Yesu.
Na kuamuru kwa jina la Yesu sasa, ondoka kwa damu ya Yesu. Huo uzito uliokaa kwenye masikio yangu na uondoa kwa damu ya Yesu. Bwana Yesu, nakuomba tuondolee uzito hata wa kusikia. Tumekuwa wazito. Namwombea baraka kila mmoja aliyesikia ibada hii. Amani yako Kristo iwe juu yake. Mfungulie uelewa, mfungulie maarifa mapya, mfungulie ufahamu mpya katika damu ya Yesu. Baraka zako Mungu ziwe pamoja nao. Itakase mikono iliyoshika sadaka na uipokee hiyo sadaka. Lakini Bwana usinyamaze hata kidogo kwa ajili ya maisha yao kila mmoja. Unajua uzito umekaa wapi. Ondoa hilo jiwe lililomng'ang'ania asiwe anatembea. Mfanyie wepesi, mfanyie wepesi wa akili, mfanyie wepesi wa kuona, mfanyie wepesi wa kusikia, mfanyie mwepesi wa maarifa, ili kila mmoja akafanya kwa maarifa ya Bwana. Tusiziangalie jitihada zetu, tuliangalie jina lako ambalo limebeba kila kitu. Na waombea ufalme wako Mungu uje, na uachilie baraka na riziki ya siku ya leo kwa kila mmoja wetu. Tujalie Bwana, tupokutane na mifumo mpya ya kuiburudisha mioyo yetu. Bwana akubariki na akulinde.
Amen.
Bwana akuangazie nuru za uso wake na kufadhili.
Amen.
Bwana akuinulie uso wake akupe amani katika jina la Yesu. Amen.
Amen.
Wiki ijayo tunamkesha tarehe 26. Mnakumbuka? Mmesahau? Mnakumbuka? Ukiwa na rafiki yako anza kutuma kwenye grupu. Na nyie tutengenezeni tangazo lianze leo. Umenisikia? Tangazo linalovuta mtu kuangalia kwamba tunakualika kwenye mkesha wa maombi tarehe 26